Kadri mvua inavyozidi kuendelea kunyesha mjini Mombasa, ndivyo hofu ya mlipuko wa ugonjwa wa hepatitis A unavyozidi kukosesha wengi usingizi.
One, I can confirm today that at least 90% of all our boreholes in Mombasa are actually contaminated.
Huku idara ya afya kaunti hiyo ikirekodi visa vingine vitano vya ugonjwa huo wa homa ya maini hii leo. Kulingana na kaunti ya Mombasa, imebainika kwamba asilimia 90 ya visima mjini humo vimechanganyika na uchafu, huku hali hii ikionekana kutia wengi wasiwasi. Maradhi ya hepatitis A yanasababishwa na mazingira machafu, haswa utumizi wa maji machafu. Wizara ya Afya imetenga shilingi milioni 100 za kununua dawa za kutibu walioambukizwa maradhi hayo,
Kufikia jana, Wizara ya Fedha ilitoa fedha za kununua klorini. Klorini hii imeshanunuliwa na jana ilianza kutolewa katika visima 70. Kufikia jana vilikuwa tayari vimekuwa chlorinated.
huku maeneo yaliyoathirika zaidi yakiwa ni Mvita, Likoni, Changamwe na Kisauni. Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.